Show ya Yusuf Nizar na yule dada ambao alifanya wimbo wa Dumi. What's your comment? Natamani kusikia chochote kutoka kwako kuhusu ile show.
Nilikuwa na furaha sana, nimependa yule kijana alivyo rap, nimependa alivyojiachia, alivyokuwa anacheza, nimependa kila kitu. Yeah.
Fikiria maybe unatamani chochote kwa yule dada au yule kaka, kwa sababu kila mtu alitendea vizuri nafasi yake kwenye ule wimbo. Kuna chochote ambacho maybe umewaza au kuna hiyo nafasi wao wapite hapo?
Nafasi zipo, unajua fursa hii yenyewe ni fursa wameipata. Wakitoka hapa, mi tu cha kuwaambia sio kitu kirahisi. Lazima ukitoka hapa whether umeshinda au hujashinda, lakini wajijue kwamba wote ni washindi. Katika maisha mshindi lazima awe mmoja, lakini haimaanishi mpaka waliofika kwenye raundi hii sio mshindi. Umeelewa? Kwa hiyo wakitoka hapa waangalie fursa mbalimbali, mpaka wamefika hapa na watu wanakuja kuwaangalia kwenye fainali, ujue wana kipaji kikubwa sana. Yeah.
Wewe umepitia competitions hizi za hapa Tanzania na nje vile vile. Hapa kumekuwa kuna changamoto pia ya baadhi ya watu wanaoshiriki kwenye competition kama hizi kutokuendelea na kuja kuwaona baadaye kuwa kama kina Nandy na kadhalika. Unahisi what's wrong with them? Tatizo ni nini la hawa wasanii ambao pengine wanavikwa crown huku hatuwaoni kwenye industry?
Sio kazi rahisi, unaelewa. Mwongozo, kuna wengine kutoka kwenye competition wanakutana vitu tofauti ya vile ambavyo walikuwa wanaviona, au labda kila mtu ana sababu yake kiukweli. Na yeah, niseme hivyo, so huwezi laumu kwa sababu huwezi jua mtu kimemtokea kitu gani. Inategemea tu na focus ya mtu. Yeah.
Sio? Basi kila la heri bwana, mimi kila la heri and enjoy.
Asante. Thank you.
Najisikia vizuri na nina furaha tu sana kwa sababu kuna vijana wanakuja kwenye newcomer the game. Kwa hiyo wakija kama the game,
It's a game, eh?
the new game, mi naweza kusema ikiwa kama the new game, na wakaribisha wao kama wao waweze kuingia kwenye uwanja huu mkubwa wa
Tutembee tembee twende tuna kwenye red carpet kabisa. Twende na shemeji yetu, eh?
Ehe.
Okay.
Ndio kwenye red carpet.
Okay.
Simama pale unaona unapendeza kabisa. Mashallah, mashallah. Wewe.
All right. By the way, to be honest, nafurahia sana kuona kutakuwa kuna newcomer artist ambao watakuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi, na napenda kuona kunakuwa na mabadiliko, wasanii wengine wapya. Nimezungumza newcomer ni as a English, lakini newcomer ni wasanii wapya ambao watakuja kwenye industry ya muziki, tuone ladha zao zikiwa mpya tofauti. Napenda kuona hivyo mimi, kwa sababu lazima tuwe tuna generation mpya. Yes, that's why
Wakiomba kukushika uwashike mkono kusupport.
I do it. I'm ready. Yeah. You know we have a Shishi gang. So whatever, kama watataka kuja tutafanya nao. Yeah.
Sawa.
Okay, Shishi una lebo yako ya Shishi Gang na leo kuna top 4 hapo, kuna msichana vile vile.
Yes.
Umeshamwangalia na umeshatamani labda kumweka kumsign kwenye record label yako, kwenye lebo yako I mean.
Nitamsikiza vizuri zaidi. Lakini mi always I like, napenda woman kwa sababu wanawake ndio generation yetu kubwa sana ambao tunatakiwa kuenda nao kwa ukubwa zaidi. So mi nitasupport sana wanawake sana kuliko wanaume. I'm sorry for that. For say that.
Ushawahi kufanya mashindano yoyote haya?
Nishawahi kufanya mashindano, nakumbuka enzi hizo ndio kuja Kidumu na alikuwa naimba Kidumu na dada gani hivi, ikafanyika pale San Siro. Na mimi nilienda aze yule dada anaitwa nani wa Uganda, anaitwa gani?
Nani Juliana?
Juliana. Mimi nilikuwa kama like a Juliana Kanyomozi.
Eh?
Ikawaje?
Yeah.
Ikawaje?
Nilifanya vizuri, ndio mwanzo wangu ulikuanzia wa kuonekana na sauti nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nako la kumalizia ile hapa kwangu mimi. Idris nimezungumza naye, ni judge humu ndani.
Yeah.
Amekuja na project yake ya jikoni. Anapika na yeye sasa hivi. Wapi eh?
Anaweza mbwa huyo kupika famasiala. Kupika ni kuacha kazi ufanye kazi. Mwambie ajipange.
Okay.
Kwamba alete changamoto yote.
Na mimi sione kama na changamoto kwa sababu Idris aingie jikoni. Yes.
Lakini ulikuwa unamwambiaje kwenye biashara yake?
Apambane kama kweli, lakini kama kweli namkaribisha.
Ni kweli amethibitisha.
Kama kweli amethibitisha basi nampokea. Safi.
Shishi tumezoea kwenye red carpet za Marekani tukiona wengi wao wakija na wapenzi wao. Wewe mwenzetu uko peke yako?
Mume wangu yupo hapa, yupo, ni kamera, ni photographer hadi unaanza kujisahau.
Okay.
Unataka kumbadilisha cheo? Yupo mume wangu. Si niko na baby come.
Just come, baby.
Inabidi aje kuongea, yes.
Just come, my husband.
Bwana Romi bana yuko hapa naye wameongozana na Shishi.
Just behind us.
Yeah? Behind.
Awe behind.
How you doing? Niambie.
Tia neno
Huyu hapo. Ulikuwa unamuulizia.
Eh? Anasemaje?
Nataka kwanza kwenye Shishi ndo amekushauri leo vaa hivyo, sio?
Anasemaje msikilize.
Eh, oh yeah, yeye ndo kila kitu.
Okay.
Haya, ameniambia.
Una nafasi gani yeye kwenye uvaaji wake? Ni mtu ambaye unatoa max labda au asilimia au kushauri?
Mara nyingi sana huwaga namshauri kulingana na kwamba na eneo la tukio analoenda na uvaaji.
Hiyo aina ya nywele kwako kichwani ni ndo design yake au you like it?
I like it. Mimi yeah.
Anapenda hapendi ninyoe hata kidogo,
Watu watasema kipilipili akijachanwa.
Yeah.
ni ugomvi.
Kweli?
Kwa nini napenda nywele?
Asa nywele kwa sababu gani? Napenda tu akiwa na nywele za namna hii, anapendeza, yani anapendeza sana akiwa na nywele za hivi.
Neno moja.
Sawa sawa bana, mimi ningependa kuuliza kutoka kwa Romi bana.
Yeah.
Tumeona juzi kati kuna kijembe kilirushwa kuhusiana na anaamini wanawake wengi wanapenda watu wenye bode. Nafikiri unaviona pia vinakuwa vinaendelea. Unazungumziaje wanawake na kupenda mili mikubwa?
No comment. Hiyo hapana.
Nataka umwambie neno moja Shilole la kimahaba.
Neno moja.
Nakupenda.
I love you too, babe.
Sinamwambia hivi live. All right. Nampenda sana.
I love you too, baby.
Jamani.
Okay, Shilole basi tufanye na mimi.
Naye huyu. Wa.
Mimi maswali nahisi kama nishajibu sana.
No, waambie sasa hivi kwamba hii pete
Pete nimenunua mimi mwenyewe na pete nimeinunua Palm Village, kuna duka linaitwa Sabena pale. Hata kama mkienda pale Sabena, sisemi kwamba nimeinunua cash, nimeinunua kwa installment na nimemalizana nao na risiti niliionyesha, na kuna siku nishai kwenda na waandishi habari mpaka pale akaongea na yule dada. Obvious milioni 3.
mmemwandama sana huyu kijana.
Obvious.
Kumbukeni mwandishi wa habari mwenzenu na yeye ni mpambanaji. Kwa hiyo mnataka iweje yani?
Ngoja. No. Iko hivi.
Kupika apike, mume wangu ajibu.
Yaani ngoja.
Inasemekana kwamba sio hapa weekend sio
Ngoja kwanza tufafanue hilo swala la Yaani ni kwamba
Ugomvi? Ehe, baby ongea. Kuna maneno nayasikia. Nitalijibu mwenyewe.
pete nimeinunua kwenye kitu sensitive kama hichi. Obvious inawezekana kweli kila kitu labda ndo kuna vitu ananinunulia, lakini kitu sensitive kama pete kiukweli nilimwambia sitokubali. Nitainunua mwenyewe. Hiko ni kitu sensitive sana pete.
Okay.
Vitu vingine inawezekana.
Watu wanasema ni mapema sana Romi. Hapa juzi juzi pia unajua maneno yanaongelewa, umeelewa?
Mapema hiyo vipi dada?
Yaani mapema ya kukupiga. Inasemekana kwamba labda sio umempiga hivi juzi juzi na nini.
Wewe umesikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Yaani wewe ulisikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Labda ana alama yoyote? Mimi naanzaje kumpiga mtoto mzuri?
Labda amempiga kimahaba. Kimahaba yani.
Haiwezekani. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye mapenzi kuna matatizo yanaweza yakatokea ya kanini, yani sio, umeelewa? Sisi sio kwamba ni malaika, sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo inapotokea kwaro tunakuja tunaisolve, tunakaa sawa. Wala kuwa na tatizo lolote.
Basi asante kwa muda wenu.
Labda tu nataka niwajibu vizuri. Bado hatujagombana. Tukigombana mdomo wangu mnaujua.
Wewe unasemaje?
Hauna break.
Alafu mambo ya mdomo una break hayo mambo ndio tuyataka.
Yani nitawaambia ukweli baby. Kama kuna jambo
No, tulia, vitu vya ndani unavituliza. Mdomo wale wenyewe.
hamna, vya ndani vyote viko outside. Jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.